Habari zenu. Pole nilikuwa ninapotea sana, lakini ilikuwa kuna mambo mengi yanatokea. Na nakumbuka kuna jambo niliwata katikati, nalo ni kuzungumzia kensa ya matiti. Nishawaambia kuhusu sababu zake na ni dalili gani za kensa ya matiti. Sasa tuseme ukiwa na moja katika hizo dalili, si lazima iwe ni kansa, lakini jambo la kwanza kwetu sisi huwa ni lazima tuhakikishe kuwa ile kitu ni kansa ama si kansa, ndio tuweze kukutibu na mapema, tusichelewe. Jambo la kwanza, ukija kwetu tutakuuliza maswali kuhusu ile dalili unayoiona, alafu tutakupima matiti, tutakupima mwili mzima, na tutaangalia pia chini ya mkono kwenye makwapa. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa na kensa ya matiti ikianza kuenea, ikianza kutambaa kwenda kwingine, kwanza yenda kwenye makwapa. Kuna vitu vidogo vaitwa lymph nodes. Okay? Hapo ndo zenda kwanza kabla hazijenda mwili mzima. Sasa baada ya kukupima tutakutuma uende ukapigwe picha. Picha hiyo ima itakuwa ni mammogram ile ambayo ni kama x-ray, ama itakuwa ni ultrasound kama ile ya kupima mtoto. Na kama nilivyowaambia wakati wa screening, nayo tutafanya ima mammogram ama ultrasound kulingana na umri wako. Baada ya hapo wewe utaniletea ripoti. Ile ripoti tutaisoma. Yule mwenye kuangalia ile picha, ile ni specialty yake peke yake. Mwenye kuangalia ataniambia hiki kitu, hii ni tezi, yaonesha kidogo haiko sawa, yaonesha iko suspicious, yaani tunashaka nayo kuwa yaweza kuwa ni kansa. Nikiona ripoti yasema hivyo, hapo hapo ni lazima tufanye kitu yaitwa biopsy. Biopsy ni sindano yaingia kwenye ile tezi, yatukua kinyama kidogo na twaipeleka lab, ambapo specialist mwingine ataiangalia na ile microscope, aniambie kama hii hakika ni kensa ama si kensa. Tuseme ile picha iliporudi niambia hiki kitu hakikukaa kama cha kutia wasiwasi, basi mimi pengine hatutofanya hiyo biopsy, nitakwambia urudi baada ya tuseme miezi kadhaa, tupime tena tuangalie kama kuna mabadiliko yoyote, na kama yako mabadiliko ndo tutakutuma sasa hiyo biopsy. Sasa tuseme ile biopsy iliporudi ikaniambia huyu mwanamke ama mwanamume ana kensa. Nyote mwajua kuna kitu yaitwa stage. Kensa iko stage gani? Sasa hapo ndo imefika time ya kujibu swala hilo. Kama imekonfirmiwa kuwa ni kansa, tutakutuma picha nyingine. Sasa hizo picha ni za kifua na tumbo, ili tuambie hii ni kansa, hali ishaenea kwingine, yani kwenye mapafu na kwenye tumbo na kwenye mifupa, ama haijenda huko. Manake tukipata sasa result hizo pamoja na pale tulipokupima maalumati zote hizi, ndio naweza nikakwambia wewe kansa yako ni stage kadhaa na matibabu yako itakuwa ni kadhaa. Kwa hivyo hatuwezi kukwambia matibabu yako kabla ya kujua stage yako ni stage gani. Na pia kuna maalumati zingine twazipata kwenye ile ile biopsy. Kuna mambo fulani huwa lazima tuangalie ili tujue matibabu yako. Tutakupatia chemotherapy, kama ni chemotherapy ni chemotherapy gani, na kama utaendelea na madawa mengine. Na hayo yote nitazungumzia zaidi kwenye video ijayo. Asanteni kwa kunisikiza na mubaki na afya njema.